Niambie mama yake.
Uko vizuri? Naona unabadilisha style ya nywele tu.
Fresh kweli. Style kama kawaida, mimi si msanii, si unajua tena. Lazima fashion ziwe nyingi tu. Yeah.
Nataka uniambie kwa namna ambavyo umeshuhudia mtanange huu wa leo.
Tunange sio mbaya, mechi ni nzuri. Unajua ndaambia nini? Kwa mechi ya leo ni mechi ya ufundi, sio mechi inaweza kuchukulia kama ni ligi ya nyumbani, hapana. Ni mechi yenyewe international kwa sababu wenye wamecheza ndani ya hizi timu zote mbili ni mapro, maprofessional wenye uko na competition kubwa. Sijui unaelewa hicho. So kwa mechi ya leo kwenye vitu Yanga imefanya na approach salute kwa sababu ni mwanzo, unaelewa, ni mwanzo. Lakini haizi katosha, haizi kanikatisha tamaa wala ikatishe mashabiki tamaa. Kwa sababu gani? Kule kule kwao tunaenda Sudan, tunaona wenyewe timu wenyewe ni kama vile wanaogopa kocha tu, ni kocha, lakini kwa performance sio kivile.
Wanaogopa kocha kivipi?
Kocha yani, naweza nikasema kama wabongo wa Tanzania walikuwa wanaogopa ndio jina ya Florent Ibenge, lakini sio kipaji cha wachezaji. Na mimi na imani na naamini tukienda kule Sudan, unajua Yanga kila siku inakuwa mbaya, ikikuwa nje ya Dar es Salaam ama ikiwa nje ya Tanzania ni mbaya. So kule kwa tunaenda, story tutafanya ni kama ile ya Makirikiri ilivyotoka Botswana ikakuja kafanya hapa kwa Mkapa, sio unanielewa? Sasa sisi tutavaa hiyo nembo ya Makirikiri hiyo, tutaenda na ile nembo ya Makirikiri wapi? Huko Sudan, tunawafanyia vile vile hapo, sio unanielewa? Yaani mtu anakamuliwa huko kwao kwao kule kule anakamulia, sisi tunaenda inarudia shirikisho.
Shabiki ni mchezaji wa 12. Kulikuwa kuna kosa kosa nyingi sana za magoli. Jimmy, unahisi ni sehemu gani kwenu ilikuwa ina makosa yanatakiwa iboreshwe hata mnapokwenda huko Sudani basi mkapate matokeo mazuri dhidi ya Al Hilal?
Ya unajua mimi chendeza nikaongea pia, unajua kwa experience yangu niko nayo ya mpira, kwenye experience yangu niko nayo ya mpira. Mpira haitakiwi kucheza tu ndani ya uwanja. Sijui unanielewa. Sasa sisi kama Yanga tunajitumainia sana ndani ya uwanja. Sijui unanielewa. Mpira unacheza ndani na nje. Mpira sio kanisa.
Nje kwa maana gani?
Mpira sio kanisa, mpira sio msikiti. Wewe unafikiria goli kama lile la Mayele lenye alifunga lile. Lile la nyuma nyuma hapo. Lile ni goli. Lakini referee ameshaonyesha goli. Lesman anaonyesha kama offside. Lesman hajakuja chai. Popote pale kuna njaa.
Acha bwana.
Hata wale marefari unaona pale nao wana njaa. Nao binadamu kama sisi. Hakuna mtu yoyote mwenye hataki kupata faida kwenye kazi yake.
Anasema ana matumaini makubwa sana na klabu yake na anaamini kwamba mwaka huu itatoboa zaidi. Niambie sasa kwa namna ambavyo umeona performance ya leo hii na hii sare ambayo umepata, safari yenu mnaiona wapi?
Safari ni nzuri tu, hatujakata tamaa. Mimi sijakata tamaa kwa sababu ukiangalia hata tumekosa magoli mangapi? Magoli yamegonga mwamba ni ngapi? Sijui unanielewa? Hapa tulikuwa tunafunga hata magoli 4. Sijui unanielewa? Na tutafanya nguvu yoyote ile. Hawa tunawatoa, watarudi shirikisho, sisi tunaendelea. Kwa sababu sisi malengo yetu sasa hivi ni kwenda klabu bingwa. Na tukishafika klabu bingwa pale tutasajili watu wengine wa kuongeza nguvu. So mambo yataenda fresh. Yo, wasikate tamaa, mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, tusiongee sana. Tusapoti timu yetu na tuendelee tunasapoti timu yetu. Ila tunaendelea mbele na tutaenda kwenye klabu bingwa, tunapita sisi.
Mayele amefunga goli la namna gani leo?
Ile goli la Mayele. Ile goli ndio nikasema bombe atomiki kwa. Bombe atomiki.
Kwa maana gani?
Bombe atomiki ni kitu cha kuexplode yani. Unajua kuelewa mpaka Ibenge naye mpaka sasa hivi Ibenge anaondoka lakini anajua mbona mpira watoto wanafundisha sio kama ile ya vita. So inamuonyesha kama Nabi ni nani. Kuna makosa kidogo kidogo tu tumefanya. Kidogo kidogo lakini tutarekebisha na mimi najua kama tunaenda.
Ni makosa gani hayo sasa? Mbona hauainishi?
Yaani ile makosa kidogo kidogo ni nini? Naona kama kulikuwa ka uchovu kidogo kidogo katikati hapo. Sijui unanielewa katikati hata leo naona kama Aucho hajaamka vizuri. Sijui unanielewa. Lakini siwezi kusema kama ni mbaya. Hajaamka vizuri na kuna sometime
Nani hajaamka vizuri?
Aucho leo hajaamka vizuri lakini mimi najua waenda kujipanga vizuri. Mechi inayokuja mama yake system ya Makirikiri ilivyofanya hapa Tanzania, ilivyofanya timu fulani hivi. Sijui unanielewa Makirikiri wala watu wa Botswana. Na ndio na sisi tunaenda fanya Sudan vile vile. Vile vile. Na kesho tunaombea pia kila laheri. Sio wafunge wafungwe.
Wakina nani?
Naombea kila laheri.
Mtani wako.
Aha, sijui. Sio mimi naombea kila laheri, sio wafunge wafungwe.
Haina kupeperusha bendera ya Tanzania kule.
Simba
Basi tu. Si leo wanatucheka, si walikuwa huko juu, draw wanacheka. Sasa kesho kwao vipi? Fimbo inapiga mwenzako silalishe chini ya kitanda, kesho naye atasikia mwenyewe.
walikuwa wanacheka kwa sababu gani?
Sijue walikuja wanavaa makanzu.
Mmetoa sare.
Walikuja wanavaa makanzu, wamechekea sare yetu sisi. Lakini sare kwetu sisi tunaona kama kawaida. Kwa sababu mimi nafurahia sana wachezaji wetu, kila mtu iko na ile sasa ile spirit lazima waende tena waongezee. Basi mambo itakuwa fresh.
Wacha tuone nani watakia kila la heri wana Yanga.
Shukrani sana.
Na ulivyouona na Mayele mwenyewe katupia Mayele kaanza vizuri katika michuano hii.
Mayele katupia sawa sana.
Kila mechi kafunga.
Sisi kinachotuangusha sana kujiamini. Tushashinda, tunajiamini, ndio kilichotutokea. Sasa kwa hivyo ilivyotokea leo, tutasimama imara. Tusikate tamaa wana Yanga.
Sawa, anasema msikate tamaa wana Yanga.
Siku zote wananchi katika taifa lolote, watu wanaoitwa wananchi, hata kwa rais wao, waziri mkuu, katibu mkuu, hawakati tamaa. Yanga oye!
Shoga yangu unasikia wananchi, wewe umekuja kwa Mkapa, umekuja kushuhudia na kesho sasa wewe wenzako leo sikacheza na wewe kesho zamu yako.
Nimewasikia. Asante, nimekuja kama mzalendo kwanza. Nimekuja kwa ajili ya taifa.
Safi sana, safi sana, hongera.
Sikuja kuwa shabiki wa Hilal. Nimekuja kuwa shabiki wa Yanga kwa leo kuwa support. Naweza nikawashauri kwenye mpira hamna kitu ambacho hatujaona. Hamna kitu ambacho hatujaona. Kwa hiyo kwenye mind waondoe kwamba ile Afrika, figisu sijui nini, they can do anything there in Sudan. Wanaweza wakapindua meza. Hakuna maajabu. Yaani ni 1-1. Yaani wame draw. Kwa hiyo hamna, haijaisha, wasivunjike moyo. Washabiki inatakiwa wainue wachezaji. Wao wanavunjika moyo, wachezaji watafanya nini? Wainue wachezaji, waungane nao, wawape nguvu, wakapindue meza. Tumeona mwaka jana kilichotokea sisi. Galaxy alikuwa underdog, Simba alikuwa kubwa, kimetokea nini? Wameenda kama underdog, Hilal mkubwa. Wanaweza akapindua Hilal. That's all.
Na kwa upande wako sasa kule unakwenda kukutana na Premier de Agosto.
Imeisha, imeisha.
Imeshajeshaje hiyo?
Mgunda mnene unamjua? Pep Guardiola.
Guardiola mnene.
Yeah. Guardiola mnene unamjua? Imeisha. General Phil like this. Imeisha.
Unaitwa nani?
ZBTZ.
Sawa bana, kila la heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.